Mandala, umeona timu unakutana nao robo finali?
Nimeiona timu na huu mwaka huu mwanga yetu kwenda robo kwenda nusu.
Mbona kama umepoa hivi?
Lazima ufurahi. Lazima ufurahi. Kwa sababu sisi ndio watu pekee tuliobakia. Lazima tutambe, lazima tufurahi. Bwana, au mdogo wangu ufurahi. Sikiliza. Sisi Simba sisi tunataka tuke rekodi kubwa hapa Afrika Mashariki. Tunataka tukachukua ubingwa wa shirikisho tuulete hapa Tanzania. Tanzania tutembee vifua mbele. Ukiangalia Al Masry tumecheza naye mwaka 2017 18 kama wanakumbukumbu vizuri, uwanja wa Taifa pale ambapo tukatoa sare ya 2-2, tukaenda kwao tukatoa sare bila kufungana, akatutoa katika mashindano. Ila mechi hapa ilikuwepo na kuna matukio makubwa yalitokea kama kuja upepo mkubwa na mvua na taa kuzimika uwanja wa Taifa. Nakumbuka hiyo mechi. Kwa sisi hawa Al Masry kwetu sio wageni, ila hatujacheza nao muda mrefu. Na uzuri tunaenda uwanja au tunaenda nchi ambayo tumezoea, sio wageni. Sisi Misri kumekuwa kama nyumbani, kwa sababu Misri tunaenda asilimia kubwa katika misimu ya mafanikio yote ya Simba. Mechi nyingi za ugenini tunaenda kucheza wapi? Misri. Kwa hiyo sisi kule kama nyumbani Misri. Pia kule Misri tuna mashabiki wenzetu wa Simba, kuna matawi kule ya Simba Sports kule Misri. Kwa hiyo sisi tunaenda nyumbani.
Nasema wapinzani wenu msijiamini sana. Inaweza ikawa mkaishia vile mwaka robo mwaka robo.
Kweli mpira ni mchezo wa wazi, pia mpira ni matokeo yake, kuna matokeo matatu na inawezekana Simba siende. Ila huu msimu kuna ulazima wa Simba wa kwenda nusu fainali na kwenda fainali moja kwa moja na kuchukua ubingwa wa shirikisho kuleta Tanzania. Huu msimu nataka tujitofautishe sisi na vilabu vingine hapa Afrika Mashariki. Huu msimu nataka tuonyeshe ukubwa wetu sisi. Huu msimu tunataka tutembee kifua mbele, wana Lunyas, wana Simba Sports Club. Huu msimu. Kwa hiyo target yetu kubwa ni kwenda kucheza fainali na kuchukua ubingwa wa shirikisho kuleta Tanzania. Target yetu.
Ya Simba.
Hiyo ni target yetu sisi Simba Sports Club. Kwenda kucheza fainali na kuchukua ubingwa wa shirikisho kuleta Tanzania. Sioni timu ya kuizuia Simba katika hizi timu zilizobaki.
Uioni?
Katika hizi timu 8, timu 16 zipo, si ndio?
Timu 8.
Timu 8, 16 bora ishapita. Katika timu 8 sioni timu ya kwenda kuizuia Simba isichukue ubingwa wa shirikisho kuleta Tanzania.
Maana Simba Sports akifuzu hatua robo finali kwenda nusu finali atakutana na Stellenbosch wa South Africa au Zamalek.
Sioni timu ya kuizuia Simba kuto kuchukua ubingwa wa shirikisho. Unajua sisi kuna tabaka tupo, labda Watanzania wengi wanashindwa kulitambua. Sisi tupo katika ile level inaitwa high level.
High level.
Hey. Vilabu vilivyobakia hapa Afrika Mashariki vipo katika low level. Kuna high level and low.
High level ni Simba Sports, low level kina nani?
Vilabu vingine vilivyobaki Afrika Mashariki.
Kama kina nani?
Sitaki kumtaja mtu jina. Nimesema vilabu vingine vilikuwepo Afrika Mashariki vipo low. Sisi tupo high. Kwa hiyo sisi katika ukanda huu wa Afrika, Simba sisi level yetu sawa na vilabu vikubwa vya Afrika. Na ndio maana hata ukienda katika link ya CAF sisi tumekaa kule katika high level. Hatupo katika low. Tunapoongelea low level kuanzia 10 bora kushuka chini ndio low level. High level kuanzia 9 kwenda juu. Kwa hiyo sisi tupo high. Katika high level juu ukiangalia katika vilabu vya 9 na kwenda juu, hakuna klabu chochote cha Afrika Mashariki kilichokuwepo zaidi ya Simba Sports Club. Na jamani, kwani link ya CAF inajulikana?
Ila Yanga ipo wapi?
Nimekuchambulia mdogo wangu kiufundi kidogo. Ukisikia high level kuanzia wa 9 kwenda juu mpaka namba 1. Ukisikia low level kuanzia wa 10 na kushuka chini. Kwa hiyo kuanzia wa 9 kwenda juu, Simba sisi tupo pale, hakuna timu yoyote kutoka Afrika Mashariki ipo katika kuanzia nafasi ya 9 kwenda juu zaidi ya Simba Sports Club. Na ndio maana nimekwambia Simba sisi tuko High level kutoka Afrika Mashariki ndio timu pekee. Thibitishia hilo Chapesa. Jana draw ya kafu inapangwa. Hawa watani zetu Young Africans walikuwa na mechi yao ya kirafiki na Gor Mahia jana. Wamegairisha mechi kwa ajili ya kuangalia draw ya Simba Sports Club kipindi inapangwa kule Katari.
Za ndani hizo.
Jana Yanga walikuwepo na mechi Yanga na Gor Mahia ya kirafiki. Imegairishwa mechi kwa ajili ya Simba kwa ajili ya kuangalia draw ya Yanga. Kwa sababu sisi Simba tunafanya kazi ya kitaifa. Hatufanyi kazi sisi ya Simba.
Ila Yanga.
Usiguse kwanza Yanga. Sisi Simba tunafanya kazi ya kitaifa kuiletea heshima taifa la Tanzania. Yanga wanatuangalia sisi na kututegemea sisi kwa ajili ya kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho kuleta Tanzania, ambao wao wameshindwa kuleta. Rais wa nchi Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye tunasema mitano tena, mama yetu aliyofanya mema katika nchi hii, anatutegemea sisi hapa Simba Africa, sisi Simba Sports Club kuleta ubingwa wa shirikisho katika ardhi ya Tanzania hii. Tulia Ackson, Spika wa Bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametutuma sisi tukachukua ubingwa wa shirikisho kuja kutoa matongotongo kwenye ardhi ya Tanzania. Bendera za Afrika Mashariki zote zimeungana kuisimamisha Simba Sports Club kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho kuleta Afrika Mashariki ili kuitoa matongotongo Afrika Mashariki, Kenya, Tanzania na Uganda.
Je, Simba ni mpinzani sahihi kukutana naye Al Masry?
Al Masry ni timu ya Kiarabu, hamna timu ya Kiarabu rahisi. Ila kwa level tuliofikia sisi Simba, hatuna level kuihofia timu yoyote hapa Afrika, sio Afrika Mashariki. Masri ni timu ya Kiarabu. Kwa level yetu sisi au status yetu tulioiweka sisi, hakuna timu yoyote kuihofia hapa Afrika. Sisi tukawaza au shabiki wa Simba akawaza.
Nini kinakupa jeuri Mandala?
Jeuri ni kikosi bora na utawala bora klabu yetu. Tuna viongozi ambao wanajitambua, wanajua timu inaenda wapi, inahitaji nini, kwa wakati gani, na tunataka nini, mashabiki wanataka nini.
Kwani kuna viongozi wengine hawajitambui?
Sijasema kama viongozi hawajitambui. Wewe umeuliza nini unajivunia. Nimekwambia sisi timu yetu ni bora. Pia tuna viongozi wanaojitambua.